Swali, sijui kama utakuwa na jibu la kunijibu kwamba unapoona mchungaji Betheli anapita ukaamua kuingia kwenye maombi, ukafunga siku tatu, ukaacha kula, ukaacha kunywa, na vyakula viko tele nyumbani kwako, vyakula vipo vya kutosha, waweza kuchagua leo nile hiki, kesho nile kile, lakini ukatoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu, ukambeba mchungaji Betheli, ukambeba mshirika mwenzako, ukampeleka mbele za Mungu mpaka akatoka lile eneo alilokuwa. Wewe utaona kwamba hujafanya kitu, lakini ile ni sadaka Mungu anaheshimu mno. Lakini kanisa la leo, niseme kanisa la leo, Mungu atuponye. Napomwona mtumishi wa Mungu hapo anapita, wanamwangalia, wanambeza, halafu wanamwacha na pito lake, wanamwacha akiwa kwenye hilo pito lake, akafie mwenyewe huko. Au unapomwona mtu anafanya dhambi, unamtazama halafu unamwacha, unaendelea na mambo yako, unakula, unakunywa, una furaha moyoni mwako, wakati kiungo mwenzako anapita kwenye magumu ambayo peke yake hawezi kujinasua pale. Bwana Yesu asifiwe. Umesahau kwamba sadaka ya kumwombea mwenzako ni sadaka nzuri, ni sadaka inayompendeza Mungu. Si ndivyo neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Wagalatia? Jamani, toeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Haleluya. Sasa sisi ni viungo, tuna safari moja ya kwenda mbinguni, tunaujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unapomuona kiungo mwenzako hawezi tena, safari ya kwenda mbinguni imemshinda, halafu unafurahi. Hivi nikikuita Kaini utachukia? Utachukia eh? Kanisa, mbona msemi? Nikikuita Kaini utachukia? Bwana Yesu asifiwe. Naomba niseme tu kwa uaminifu kwamba unapomwacha ndugu yako anapita, sio lazima katika magumu ya kupita katika maisha haya ya kawaida tu, hata kwenye maisha ya rohoni. Ndugu yako hana chakula, unakula, unafurahi. Mchungaji Betheli ana gauni moja, anakuja nalo kanisani limepauka hadi limechoka, hadi anaona aibu ya kuja kanisani. Afanyeje? Kwa sababu ya kiu iliyoko ndani yake, anataka kwenda kanisani, anakuja tu hivyo hivyo, lakini una nguo mpaka nyingine zimejaa, zimepata na uvundo wa kabatini. Sadaka, sadaka. Kaini alishindwa kumtolea Mungu sadaka, si kwamba hakuwa navyo, hakuwa na sadaka nzuri. Aliondoka tu nyumbani kwake akakurupuka, akaenda akatoa sadaka aliyoiona moyoni mwake kwamba hii yafaa, akatoa ile sadaka, lakini neno la Mungu linasema haikupata kibali, wala yeye hakupata kibali machoni pa Mungu, kitu ambacho kilimuumiza, kilileta chuki ndani ya moyo wake, kiliharibu moyo wake. Na kwa sababu ndugu yake Abel alikuwa amepata kibali, akaona solution ni kumuua ili amuondokee pale. Kanisa la leo tunatembea, tunakuja kanisani ni mradi tumekuja kanisani. Hofu ya Mungu imeondoka. Mwenye hofu ya kumtolea Mungu, mwenye hofu ya Mungu anamtolea Mungu kwa hofu. Nilikuja hapa wakati fulani Nikakutana na somo la mazoea, kumwabudu Mungu katika mazoea. Unakuja kanisani kwa mazoea, unakuja nyumbani mwa Mungu unavyojitaka wewe. Mimi huwa nasema unakuja tu kumfurahisha mchungaji. Haleluya. Unakuja kumfurahisha mchungaji akuone kwamba umekuja kanisani na wewe umo katika kundi la watu waliokuja kanisani. Au niseme katika msafara wa mamba na kenge wamo mle ndani. Wewe unakuja tu ni mradi umefika kanisani. Asante umekuja. Lakini ulijiandaa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Nina mshirika mmoja, wakati nikitaka kujua leo ujumbe nilionao ni ujumbe wa kweli, ni Mungu ameuachilia. Yule mshirika nikifika tu ananikimbilia, mchungaji, nimeona leo umesoma neno kwenye kitabu fulani. Aha, namwambia ubarikiwe. Lakini ninaporudi kwenye ulimwengu wa roho, ninakumbuka ni kweli somo nililopokea ni kwenye kitabu kile. Ninajua huu ni ujumbe uliokamilika. Haleluya. Ni mtu ambaye amekuwa tayari ameshajiandaa kwa ibada. Yamkini anajiandaa kuanzia Ijumaa sijui, anaandaa moyo wake kuanzia Jumamosi sijui, asubuhi anapondoka anasema nini na Mungu wake sijui. Mimi sijui, ni yeye na Mungu. Anaandaa moyo wake kuwa sadaka. Anakuja kumtolea Mungu wake moyo uliojaa shukrani. Anamwambia Roho Mtakatifu, naomba nihudumie mimi peke yangu. Ibada ya leo ikawe ni ya kwangu mimi peke yangu, mimi na Mungu. Haleluya. Amejiandaa. Na ukitazama mtu aina hiyo, tukimfuatilia kwenye sadaka, utakuta sadaka yake ni aina gani. Haleluya. Nikiwaambia maisha ya huyo mama mtashangaa. Lakini hajali. Amejizira kwa habari ya kazi ya Mungu. Akitoa sadaka, unajua hakika hapa huyu mama ametoa, ni sadaka ya mwisho. Lakini pamoja na maisha anayopitia, sadaka yake ananyenyekeza mbele za Mungu. Anashuka miguuni mwa Mungu wakati wa kumtolea Mungu. Anakwambia, mchungaji, niliona fulani anapita kwenye pito fulani, sasa tufanyeje? Tumsaidieje? Anautoa moyo wake kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kaini alipokuwa anatoa ile sadaka, sijui kama aliiandaa moyoni mwake, lakini ninachokijua ni kwamba aliondoka akiwa anakuja kutoa sadaka, na pia Biblia imenyamaza kimya, haijaweka wazi kwamba alikuwa ameiandaa au hakuiandaa. Lakini mwenzake ambaye ndugu yake alipokuwa anakwenda kutoa sadaka, alikaa akachunguza wanyama wake, akatazama ni sadaka gani nafaa kupeleka nyumbani mwa baba yangu, kwa sababu hivi vyote ni mali ya Bwana. Hivi nimepewa tu ni hazina, nimepewa niwe nayo, lakini ifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mzuri na Mungu ni mwaminifu kila wakati unapokuwa unafanya kwa moyo, unapotoa sadaka kwa moyo, kwa kujinyenyekeza. Sio unatoa kwa sababu unazo nyingi, unatoa kwa moyo, kwa kujinyenyekeza mbele za Mungu. Sijui. Mungu akubariki wewe unaifanya kwa moyo. Wewe unaitoa sadaka mbele za Mungu kwa uaminifu. Lakini sadaka zetu tukumbuke ndio sadaka ambayo inatupa maisha haya tulionayo, tunakuwa na baraka tulizonazo, maisha yetu ya kiroho yanabadilika, maisha yetu ya kimwili yanabadilishwa na sadaka tunazozitoa. Ukimuona mchungaji Betheli amevaa vizuri, amependeza, yamkini kuna sadaka aliyotoa nzuri. Ukimuona Betheli amejenga nyumba, yamkini Mungu amempa hiyo nyumba kwa sababu ya sadaka nzuri aliyoitoa. Yamkini gari lile analoendesha ni kwa ajili ya sadaka alizomtolea Mungu.
Zikampendeza Mungu, akasema mtu huyu ni muongeze. Nilipokuwa pale nyumbani na agana na mjomba wangu ambaye ndiye peke yake kwenye uzawa kwa mama yangu, amebakia peke yake. Walikuja kundi la watoto wa shule. Halafu mjomba wangu akasema, hawa watoto wamekuja kufanyaje? Binti yake akamwambia wamekuja kuomba mafenesi. Akamuuliza hana macho. Akamuuliza shambani yapo? Akamwambia ndiyo baba yapo. Akamwambia nenda kawape, wamepita nyumba ngapi, mashamba mangapi yana mafenesi? Kile kijiji kila mtu ana mafenesi shambani. Akasema nenda kawape, mimi sijui kwa nini wanakuja tu hapa kwangu. Halafu mimi nikamtazama tu mjomba nikanyamaza. Lakini baadaye nikaanza kuzungukia maeneo yale kwa sababu mimi nimelelewa pale. Nikaanza tu kuangalia, kuangaza macho hapa na pale, nikakuta mafenesi kwenye shamba lile. Jamani, kama mti Mungu asingeweka kuhimili ule nani kubeba yale matunda, miti yake ingedondoka kwa sababu imezaa. Nikatazama nikasema hata haya matunda yamezaa namna hii kwa sababu Mungu anajua kwamba kuna watoto wanaokuja hapa kuja kula mafenesi. Shamba lako laweza kubarikiwa likazaa zaidi, likazidishwa tofauti na shamba la jirani yako kwa sababu ya utoaji wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni kitu ambacho ni kidogo sana unapotoa, na unaweza ukatoa kwa kujiangalia kwamba sijafika kiwango, lakini ikagusa moyo wa Mungu, maana umetoa kwa moyo wa shukrani. Haleluya. Mungu anasema napendezwa na moyo wa shukrani, wala sio maombi. Moyo wako unashukuruje? Na kutoa sadaka ni sehemu mojawapo ya shukrani. Unapomtolea Mungu, yeye Mungu anasimama upande wako, anatazama. Hivi mnajua kwamba tuna malaika tuliowekewa wanarekodi vitu vyetu tunavyofanya? Ukitoa sadaka nzuri anarekodi, ukitoa sadaka dhaifu anarekodi, ukifanya hivi anarekodi. Siku ya mwisho itakapofika, mimi na wewe, matendo yako yatakutangulia, sadaka zako zitakutangulia. Korneli alitoa sadaka mpaka Mungu akaona, na sadaka ile Mungu akamwambia Korneli, nimeziona sadaka zako. Yule mtumishi wa Mungu alitoa sadaka hadi kwa wajane, hakujali anatoa vipi. Alipokuwa anatoa, yeye alikuwa anajua kwamba anawasaidia, lakini hakujua kwamba anafanya kwa Mungu. Tunaona ni jinsi gani ambavyo Mungu alimtendea Korneli baada ya kutoa sadaka zake.